Kwa hiyo Young Africans walitangaza nafasi za kazi CEO, lakini wakatangaza nafasi za kazi pia afisa wa habari.
Ndio. Na watu wanaolisubiri kwa hamu kubwa sana ni hili la afisa habari, si ndio?
Naam, tena.
Watu wanasubiri kuona nani anaenda kuchukua.
Sio CEO.
Hapana, afisa habari. Watu wanataka atakayekuwa anaisemea klabu yao.
Ambaye
Na aisemee na waisikie slogan ile, maana Young Africans
yani
Aya.
wana slogan yao bwana, kuelekea kuwavamia Al Hilal ya Sudan.
Si ndio hiyo inajua hiyo mvua.
Ridhia, majina yote yamekwisha ya afisa wale wote walioomba, ila umeridhia,
No, nadhani kuna majina ambayo yatakuwa yamesahaulika. Kwa hiyo wenzangu wameniambia kwamba
yamesahaulika. Lakini hii nyumba kubwa bwana, hii nyumba haikutoa hata mtu mmoja.
ni nyumba
Nimeona mmetaja vijana wengine wengi wameenda kupambana.
Oruma.
No, Jemedari alipata pia salamu kutoka Mkenge, lakini Mkenge salamu zake ibidi tuziache kwanza, ila labda tutazungumza baadaye.
Wilson Oruma Jemedari ana salamu.
Sijajua lakini
Salamu Mkenge anasemaje? Yeye Mkenge asituchezee bwana huku bwana.
sikujua
Mkenge ana taarifa zote za nani?
kwamba
Anawasabahi kwamba mbona kuna mtu hapo ndani mmemsahau?
Mkenge atuambie nani?
Unaona, lakini kuna shemeji yangu mmoja hivi anaitwa Ali, yuko Mburahati pale.
Sisi huwa tung'ati maneno.
Amesema, "Ah, mbona Maulidi hamumtaji?" Kasema kumbe
Hapana, mimi hapana.
kwa
hapana.
Mimi siku
Huko wewe umepita.
wewe umepita.
Lakini hukuwahi hata kuona kijana unamtaka?
sikuomba. Kijana sasa katika vijana wangu,
Mimi nataka kuvuruga mambo. Yaani yeye wazee wa humu ndani mtihani sana.
vijana wangu, maana mimi nina vijana wengi.
Anyway, ngoja turudi kwenye
Mimi nina vijana hapa, tuna vijana kina Twali Bomoa bana, Twali Bomoa naye hapa na vipi mambo mazuri?
Niambie. Mambo mazuri kabisa.
Ndio, usiku wa deni au kawii kukucha.
Ndio. Na nilikwambia mwanzo bwana, ukisikia kiamu ujue panalika.
Panalika. Maana yake muda umefika.
Muda umefika wa kula. Si tayari?
Ila mwenyekiti anapenda kuharibu vikao sana mwenyekiti.
Si vyanzo, mwenyekiti, vyanzo vimethibitisha kwamba mambo yamekaa vizuri.